TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Nani wa kwanza kuuliza? Au kuna maswali tusali?
Kuna mtu ambaye yuko na moyo wake hauna uwezo wa kusamehe,
Waku?
yaani yeye hata akisamehe, akikuona, akikumbuka tena anasikia hasira sana. Mtu kama huyu afanye aje?
Kuna watu wako hivyo. Kuna watu wako hivyo na kusamehe sio wepesi. Lakini Allah anawapenda sana wenye kusamehe. Na ibada yoyote ambayo ina malipo makubwa inakuwaga ni ngumu. Kila ibada ambayo ni nzito kwa binadamu na ujira wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mtu mwenye anajijua kama yuko hivyo kwamba hata kama akitoa msamaha, lakini akimuona yule aliyemkosea, nafsi inachukia au inachafuka kwa wengine, afanye nini? Kwanza la kwanza ni lazima asamehe tu, hata kama nafsi itachafuka, lakini wewe samehe. Samehe. Ile wakati mwingine ukimuona unakumbuka ni ubinadamu, na hiyo haiko tu kwa binadamu wa kawaida, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepokelewa kwamba zama za mtume kwenye uhai wake mwishoni mwishoni kule miaka 6 ya mwisho 7, ikimaanisha baada ya vita vya Uhud, aliyomuua ami yake Hamza ambaye ni mtume alikuwa anamuita Asadullah, simba ya Mungu, ni Mwafrika mwenzetu anaitwa Wahshi, ndio alimuua Hamza kwenye vita Uhud. Lakini wakati Wahshi anamuua Hamza, Wahshi alikuwa ni kafiri. Kisha baadaye Mungu akamjalia akasilimu, na baada ya kusilimu akaja kwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa anasali nyuma ya mtume. Kwa hiyo kuna nyakati mtume anatoa mawaidha na Wahshi msikitini, mwingine anakaa anasikiliza. Mtume Muhammad sallallahu, kuna wakati alikuwa anamwambia ghayyibu anni wajha wa huwa rasul, anaambia weka uso wako mbali na mimi, na ni mtume, kwa sababu akimuona anafanya nini? Anakumbuka ile tukio. Baada ya kuwa Hamza aliuawa, na baada ya kuuawa akampasua kifua, akamtoa maini. Kwa hiyo mtume alipoiona ile hali ilimliza sana. Kwa hiyo ilibaki ile picha ndani ya macho, lakini haijamaanisha kwamba hakumsamehe. Alimsamehe. Walhidayatu biyadillah, na uongofu kwa mikono ya Allah. Na bila shaka Wahshi ni swahaba na alikufa ni swahaba na siku ya mwisho atakuwa maswahaba. Lakini hiyo haimaanishi ndio kwamba usisamehe, ni lazima usamehe. Na ndio maana nimesema kwamba kutoa msamaha haimaanishi kama inafuta maumivu, hapana. Lakini kusamehe ni muhimu kwa sababu na wewe upate msamaha wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atupe roho kuwa nyepesi. Naam.
Nilikuwa naulizia, nimesikia kuna ustazi anazungumzia kwamba
Wewe ustazi usilete hapo, usilete fitna. Uliza swali lako.
naona
Haya maustazi wa zamani, haya maustazi wengine wako hai. Amezungumza ukumuelewa, kamuulize tena, ni bora. Msiwe tabia shehe akisema hivyo ukumuelewa, unakuja kumuuliza wengine, sio vizuri. Au kumuelewa msogelee tena, msogelee tena ni bora zaidi. Lakini sio mnaleta hapa wengine, sio vizuri.
Changanya ni kitu gani?
Mtatuchonganisha hivi. Maana na sisi binadamu. Binafsi huwa sipendi kuulizwa swali aliulizwa wengine labda ukumuelewa. Nenda kamuulize tena, ni bora.
Hapana, klipu ambayo nilikuwa nimeona clip hapana,
Yangu ya wengine wa Burundi.
asoma azungumzia kwamba mtu akijirudia
Tayib. Na
dhambi, lakini kuna dhambi ambayo umemfanyia mtu mwingine, na hadi ya Mungu ishasema kile ambacho ulichomfanyia mwenzako na wewe utakifanyiwa. Sasa huyo kile kitu kitamsibu na ameshatubia.
umemaliza? Alhamdulillah. Kikubwa wewe tubu tu. Jamani, tulisema kwamba kuna madhambi ambayo ni deni. Kuna madhambi ukilifanya ni deni. Mfano, ukizini na mke wa mtu na wakwako ataziniwa. Ukizini na binti wa mtu na wakwako ataziniwa.
Sidhani kama hii lugha ieleweki. Kwa hiyo huyo aliyosema hivyo alisema kwa kufuata haya maneno. Lakini linakuja swali, ukatubu, uliyafanya wakati huyo uko mchafu. Sasa umetubu tauba ya ukweli, ni lazima yatatokea kwa familia yako? La, sio lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuyazuia. Allahu ala kulli shay'in qadir. Na ndio maana kuwa mkweli katika tauba yako. Lakini ukitubu ile ujanja ujanja, Mungu nisamee na bado umo, nisamee na bado umo, yatakutokea. Na ndio maana ukaipenda familia yako, usiingie moyo uchafu, kwa sababu ni deni, na wewe atakusi uwe hai au umekufa, yataingia mnyumba yako. Kumbe kama unaipenda usiingie. Lakini ukitubu Mungu anasamehe na Mungu atakulindia vyako. Na Allah anawapenda sana wenye kutubu. Allah anafurahi sana anapomwona mja wake amerejea kwenye njia sahihi. Kumbe wewe fanya tu, mengine mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachukua wengine hapa, watu watatu, alafu tunahama huko.
Kaka anaruhusiwa kufungisha ndoa dada yake bila ruhusa ya familia?
Je, kaka anaruhusiwa kufungisha, kusimamia ndoa ya dada yake, kuwa wali, kufungisha ndoa bila ruhusa ya familia? La, hiyo nafasi hana, hata kama wakiwa wanatoka tumbo moja. Al-awliya min jihati al-ubuwa, mawali wasimamizi wa mwanamke, Mtume alisema wanatoka ubabani wa baba wa mwanamke. Baba yake mzazi hayupo, baba mkubwa au mdogo. Sasa wale wakimpa idhni kijana wao ambaye ndio kaka yake, hapo ndio inajuzu. Ama ujuaji wake kwamba mimi madamu dada yangu, mimi baba mdogo asiletee kuleta hapo, nitasimamia, hakuna ndoa hapo. Tena Mtume alikazia hilo kwenye hadithi, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, hakuna ndoa sahihi isipokuwa iwe na walii na kwa uchache mashahidi hao wawili. Kwa hiyo akisubutu kulifanya hilo bila idhni ya wazazi wake, wazazi tunakusudia ubabani, hiyo ndoa inakuwa ni batil, inakuwa haimo. Naam. Ni limoja limoja, hakuna mawili leo. Ya Allah, naeleza. Kama utaeleza nitakupa mwisho. Mimi sitaki muelezo, maana dakika zinakimbia. Wewe uliza tu.
Tu limetokea.
Wewe uliza, sielezi.
Natoka nyumbani, nimefika nyumbani. Kwa kifupi tu nikakutana hali ya nyumbani haiko sawa.
Haiko sawa kusudia nini?
Yaani kwa kusema matumizi ya nyumbani. Kwa hali ambayo nimekutana watoto. Nikajifikiri nitafanyaje, kwa sababu nimemuuliza mke wangu akanambia jinsi ulivyotuacha ndio sisi tupo.
Tayeb.
Isipokuwa kiasi cho nilikuwa nacho ndio nimewadanganya watoto. Lakini hali naiona watoto kweli watoto wana njaa. Nikasema nitatumia mbinu gani? Nikateremka kwa boss katire miliwani. Nikaenda mbio. Boss akashtuka akaniambia kwa nini unakuja mbio? Nikamwambia boss mimi na matatizo. Mke wangu nimemwacha kwa mganga.
Ndio macha.
Kwa mganga.
Leo unasema uongo ili akupe hela.
Na
Kwa hiyo swali linakuja vipi?
nimemwacha kwa mganga.
Acha mueleze. Baada ya hilo alikupa hela.
Nikamwambia hivi nikopeshe franga 50,000 utanikata mwisho wa mwezi.
Sawa. Akakupa.
Boss akaniambia hivi nisubiri nende ndani. Akanipa 150,000. Akaniambia hii 150,000 nakupa sadaka yangu. Nenda kamtibishe mke wako, sikukopeshi. Sasa ndo najifikiri ipi hukumu yangu hapo?
Umeona ndugu yako? Wanaulizaga wakishatekeleza. Shachukua mpunga, alafu ndio wanakuja kuuliza sasa. Wakati ule yuko anapiga mirombo huko, hapigi simu kwa shehe yote aulize vipi inajuzwa. Jua najua jibu likija negative, mpunga sipewi hapo. Sasa kisha fanya na kuja kuuliza. Na hilo ni tatizo Waislamu wengi mnalo. Kaka, siku nyingine unauliza kabla ya kutekeleza ni bora zaidi. Kwa hiyo nilifanya aje hapo? Ulipata madhambi, tena madhambi makubwa. Amesema Mtume Muhammad, alkadhibu haraman walau kana mizah, uongo ni haram hata ukiwa uko unatania, haijuzu kusema uongo. Ungemwambia tu ukweli. Hivi unadhani ungemwambia ukweli angekunyima? Eti angemnyima? Hawezi kukunyima. Kama amekupa wewe umemwambia kukopa 50,000, kakupa 150,000, tena amekwambia hii ni sadaka yangu, ukamwambia kwamba nyumbani hatuna kitu, atakunyima?
Hawezi kukunyima. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu, afadhali ule vichache vidogo lakini wenye baraka kuliko kuchukua vingi ambavyo ni vichafu. Ndio maana ufanye istighfar, usirudi kumwambia ukweli juu taharibu kila kitu, kazi inaweza ikaisha kule, lakini fanya istighfar kwa Mola wako na iwe ndo mwisho, usidanganye. Riziki yako, riziki ya mkeo, riziki ya mtoto wako maktub, Mungu aliandika, ipo tu, haingoji ujanja wako wala juhudi zako wala viwani vyako, ipo tu. Ile yenyewe Mungu alikuandikia tu itawafikia tu. Amini haya ninayokuambia. Kwa hiyo zifanye sababu ambazo ni sababu za halali, usifanye sababu za haramu. Allah akulinde na atulinde sote. Na
Niko na swali. Mathalan mimi niko na laki, mathalan swali shekhe, niko na mali ya haramu.
naona eleza. Unaweza kueleza na unaeleza. Wewe uliza.
Mfano niko na mali ya haramu, bila shaka nikitumia katika njia za kheri haikubaliwi wala kulisha familia yangu, ni uchafu.
Yaani bila shaka hiyo kabisa iko wazi. Unauza drogi, kwa mali ya drogi umejenga msikiti.
Hapana shekhe. Naam,
Unapiga muziki, umepata mahela, umejenga msikiti.
ndio.
Haupati.
Nikimpatia ndugu yangu kwake yeye ni ni halali kwake yeye, ni uchafu ni ambao nimempatia.
Nani kasema?
Swali sana.
Mimi nakuuliza wewe.
Naam.
Nani kasema wewe ulikuwa halali?
Umesema kuwa sitapata ujira, lakini kizimpatia yeye kwake zinakuwa ni halali kwake kuzitumia.
Kuzitumia.
Kama mimi ni haramu kupatia familia yangu, juu ni uchafu, vipi yeye kule akitumia katika familia yake itakuwaje halali?
Yaani yeye yule uliyompa.
Naam.
Nadhani umeelewa swali lake. Umeiba, tuachane na drogi. Maana wezi wamo. Mimi na imani hata wanaibaga viatu msikitini ni Waislamu. Au sio Waislamu ni wakafiri? Waislamu, Waislamu. Mtu ameiba, afu zile zile hela ameiba, pengine amekutana hata na shekhe barabarani, shehe ajui. Shehe chukua naweza mwenyetea akampiga modimi mwa zile zile za wizi. Kwa hiyo ndo anauliza vipi hukumu ya ile dimi ile amempa shehe ile 10,000 ambayo ni pesa ya nini? Ya wizi. Nadhani limeeleweka swali lake. Kile ambacho mfumo wake wa kukipata ni haramu. Nitaomba mnifuate vizuri. Kitu chochote ambacho mfumo wake wa kukipata wewe uliokitafuta ni haramu, hicho kinakuwa ni haramu kwako wewe, sio haramu kwa mwingine utakayempa kwa njia nzuri. Nimeeleweka lugha? Umeiba, baada ya kuiba kwa sababu umezipata kwa wizi, hizi hela ni haramu kwako wewe, so wewe ndio mwizi, haijuzu. Lakini hii pesa ukachukua ukampa mwingine, kwake hii pesa sio haramu, sasa sio mwizi. Nimeeleweka eh? Isipokuwa makosa hayo mangapi? Matatu. Ndo wewe uliochuma mwa hiyo njia na wenyewe utawapa, ni haramu kwa wote. Makosa matatu. La kwanza akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ni sahihi, maharul baghi khabith, pesa anayopewa malaya ili wamzini, ile pesa anayohongwa mwanamke ile ni khabith, ni chafu kwake na kwa mwingine yote ataipata. Manake wale wazazi ambao wana tabia na binti yake labda uane, na anajua huwa anachukuliwa anapelekwa na pengine ndio anakuja amemea na mgongo figo na nini, mnakula taka, ni chafu chafu. Ya pili akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa thamanul qalbi. Nadhani Waislamu hii awamu, thamani ya pesa umeuza mbwa. Kuna watu ambao biashara yao ni kuuzisha mbwa, yaani mbwa ndio anauza mbwa. Miji mingine kuna soko kabisa ya mbwa, kama sio anauza mbuzi. Ile pesa pia ni uchafu kwa nyewe wote. Kisha ya tatu, umu inawezekana wamo hata baadhi ya watu, silwanul kahin, pesa anayopewa mpiga ramli, makuhani. Mtizamie kama mambo yangu yako sawa eh? Si mnatoaga hela kule, ile ni chafu kwako na kwa familia, chafu, haijuzu.
Masalafu saleh, hii ni hadithi, wakaongeza na kingine masalafu sasa wakasema kwamba na pesa unayoipata kwenye njia ya pombe, kwa sababu hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu, mtume amelani vitu 10 kwenye pombe, mpaka na chupa limelaaniwa. Kwa hiyo hata ukiwa kwa dereva, mfano kwa brasserie, wewe ni dereva tu unywagi, na ule mshahara unapokea taka. Unaiona hiyo hali? Ama mengine yaliyobakia, kaida tunayotembelea ya usul, ma kana haraman likasbihi fahuwa haramun ala alkasibi duna man akhadhahu minhu bitariqin mubah. Kile kilichokuwa haramu kwenye mfumo wake wa kukipata kinakuwa haramu kwa huyo atakayekipata mwa hiyo njia, lakini hakiwi haramu kwa mwingine atakayekichukua kwa huyo kwa njia nzuri. Mfano, na kaka yako ni polisi, sawa, traffic yao tunaita polisi wa barabarani. Pengine kule barabarani kuna pesa, pengine hatuna ushahidi Labda kuna pesa zile jamani mnisikie vizuri, nasema pengine sawa labda kuna pesa zile pembeni, alafu na kaka yako naye ni mmoja miongoni mwao. Kwa hiyo yeye akipewa zile ambazo tunaita rushwa, zile pesa kwake ni haramu. Imeeleweka eh? Si ajabu ndo anakuja hata na nyumbani na wewe anakupa hebu 20,000. Kwako wewe sio haramu. Na ndio maana utaona vijana wetu wakina Ngange Khalid na wengine, Mungu awalinde, wanapochangisha hata msikitini fi sabilillah, misikiti yote ulishaga sikia wanasema suli zile za haramu msileti. Hawako huko, wewe tuletee tu, mengine utajijua. Lakini mimi ndo nakuhusia sasa, nafichua siri. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba. Mungu ni msafi, Mungu ni msafi, hapokei isipokuwa bisafi. Ukijua hizo unazo mfukoni za kigavu kaka, hata ukileta hapa ndio watapokea, ila hauna thawabu. Maana Mungu ni msafi, hapokei isipokuwa bisafi. Ama binadamu wenzako kawape, kawape kabisa, na pengine dua watakuombea. Usiniulize swali itapokelewa au haipokelewi, maana maswali ya kupokea na kutopokea kwa mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, nilimoja
Moja. Hivi kuna nguzo za Uislamu, mtu akaamua akavunja moja kwa kusudi, na mwingine akavunja nguzo moja katika imani, nguzo za imani, katika nguzo za imani ndiyo.
kwa kusudi. Naam, katika naam zile sita.
Au huyu mtu kwa hivi tu alivunja vunja moja, je, kwenye dini tunawashikia moja na tunawatia wapi?
Unataka watie wapi? Hawa vijana ni makhawarij. Nguzo za Uislamu tano: kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, kusali sala tano, kutoa zaka, kufunga Ramadhani na kuhiji. Tano. Kijana anauliza, mtu akivunja moja moja akaivunja, tunamshika aje? Majibu ni kwamba inategemea na nguzo utakayovunja. Ukivunja shahada ukakataa kama Mungu sio mmoja, wewe ni kafiri. Na ukiacha kusali kwa maksudi kwamba kusali sio lazima, wewe ni kafiri. Na ukiacha kufunga kwa maksudi Ramadhani, hauumwi wala uko msafari, mimi sifungi, wewe ni kafiri. Inabakia hizo mbili sasa, zaka na hija. Allah alituhurumia hizi mbili, sio kwa Waislamu wote, au mmesahau? Ni kwa Waislamu gani? Wenye uwezo. Inawezekana wewe unakataa juu hauna dini, natizama hapo, kwa nini hautoi zaka? Sina. Haujakufuru, lakini unazo na zimepitiwa na mwaka na unaombwa toa zaka, wewe unasema mimi sitoi lenye kuwa liwe, wewe ni kafiri. Imeeleweka eh? Inabakia la hija. Hivi mnadhani kila matajiri wanaendaga hija? Ndio maana kijana anauliza tunawafanyaje? Wengi wanakiri kama ni wajibu kwa sababu uwezo wameeneza. Na ukimuuliza sema inshallah nitaenda, inshallah nitaenda. Ndio maana bado ni Muislamu.
Lakini ikitokea akaonyesha kwamba bana sio lazima, yani akapinga, na yeye pia anakuwa ni kafiri. Na vile vile kuna nguzo za imani. Ndio maana kwenye Uislamu, narudia tena, chezeni na vingine, msichezi na dini. Naam, tuchukue wengine. Naam mzee.
Amesema sala ya ishraq inafanyaje? Yaani kati ya duha na ishraq ni sala moja au ni sala mbili tofauti? Ni sala mbili tofauti. Salatu ishraq ni sala mfupi. Sala ya ishraq inasaliwa kuanzia muda wa ule ambao jua limechomoza alafu likapanda sawa na pengo ya mkuki. Kwenye zama za leo ukipima kwa macho huwezi kulijua, lakini kwenye zama za leo wametusaidia kuingia hata kwenye simu, hao wanatuita hizi programu za Muslim Store, wametuwekea muda. Yaani kawaida inakuwa ni kama dakika 15 au 17 kuanzia muda ambao jua limechomoza. Yaani kama jua linachomoza mfano saa 12 na dakika 5 mfano, wewe ongeza dakika 15. Ukifikia ule muda ndio inakuwa ni muda wa ishraq. Hapo ndio unasimama unasali kwenye ule muda. Baada ya hapo dakika zingine 10 baada ya hapo inaingia ni asubuhi. Kwa hiyo duha ni adhani mbili za Kifaransa, yaani asubuhi, ishraki haimo. Sio umeelewa vizuri? Ndio maana muda wake wa ishraki ni muda mfinyu sana, unatakiwa mtu ulinde zaidi. Ukishasikitika tu inaingia duha, na duha inakwenda mpaka kubaila zawali, yaani kabla ya jua halijaanza kumili, yaani kutoka katikati ya mbingu linaenda magharibi. Kwa lugha nyingine, kabla ya dhuhuri kuingia. Ndio maana unatakiwa uulize mabilali, dhuhuri wanaadhini kwa dakika ngapi? Ukitajia ule muda, wewe unaujua nyuma kama dakika 20. Na mfano wanaadhini dhuhuri saa 6 na dakika 5 mfano, si kama maadhini. Kwa hiyo unaujua kama dakika 20. Kwa hiyo watu wanajua hapa kwa ufupi ni kwamba hii duha inaisha kwenye saa 5 na dakika 41. Kwa hiyo hapo katikati kuanzia saa 5 dakika 41 kurudi nyuma mpaka ile saa 12 na dakika 30 na pale ndio muda wa duha. Nadhani nimeeleweka. Naam. Najua kwenye anasema mzee. Ipo hadithi ambayo ni dhaifu. Maana najua ndio uko naenda. Ni hadithi dhaifu. Wote tunatekeleza dhaifu. Na tunaomba Allah kwa huruma yake athibitishe salama ambayo ni hadithi vijana wetu wameihifadhi. Man salla salata al-fajr fi al-jamaa thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatla'a ash-shams ala qadri ar-rumh thumma qama fa salla rak'atayn kana lahu kalhajj wa umratin tammatin tammatin tamma. Tunaijua hiyo hadithi. Mtume anasema atakayesali sala alfajiri fi jamaa nyuma ya imamu, kisha baada ya sala akabaki msikitini anamtaja Mungu, ima anasoma Qur'ani, ima anafanya dhikr, ima anapata mawaidha, akatulia mpaka muda huo wa ishraq, yaani mpaka jua likachomoza ala qadri rumh, likapanda sawa na pengo ya mkuki, ndio ishraq. Thumma qama fasalla rak'atayn, kisha akasimama akasali rakaa hizi. Ndio ibada za ishraq, kwamba unapata ujira sawa na mtu amefanya hija ndogo na hija kubwa vilivyo kamilifu. Ni hadithi sana, ni hadithi dhaifu. Kwa hiyo kama mtoto anasali nyumbani dhaifu msikitini, ni dhaifu, basi msikitini fanya dhikri, soma Qur'an, lakini wahi kutekeleza. Ni dhaifu, najua na wewe unaenda huko, ni dhaifu.
Hapa mtubainishia kwamba tutendee wema baadhi ya viumbe, aidha viumbe. Sawa, mimi nimetega chumbani kwangu kuna panya, nimetega panya, imekamatwa imekufa, nimeona kunguni na nitambalia, nimeua. Je, vipi?
Na mende zinakula uyogo.
Ndiyo.
Kila kiumbe chochote ambacho kinaudhi, Hicho kinaondoa. Nadhani tumejibu. Alhamdulillah. Nani mwingine? Ya Umar.
Mimi nitakuulizia kuhusu swala ambalo umezungumza kuombea
Naam.
kiongozi dua.
Naam.
Sisi ni Waislamu, sehemu ambapo tunaishi labda viongozi sio Waislamu,
Naam. Naam.
aje tunaombea dua au viongozi ambao sio Waislamu?
Naam.
Ndio swali langu.
Swali zuri sana. Kama nchi yetu mfano. Dua haingoji tu Waislamu. Hata bosi wako kazini akiwa sio Muislamu, inajuzu kumwombea dua. Ukumbuke tu mwa zile dua utamuombea, umuombee na dua ya uongofu. Zingine zote unazojua nzuri muombee, lakini na hiyo uongofu usikose. Mungu mpe afya njema, Mungu muwafikishe atekeleze yale ambayo yana manufaa na sisi. Unanifuata vizuri? Mungu tulindie naye. Dini inakubali. Na Mungu muongoze kwenye njia iliyonyooka. Acheni roho mbaya, maana kuna watu wengine wanataka wabaki Waislamu wenyewe tu. Muombeeni, inajuzu.
Kama yeye iko kwenye utawala wake, alafu kwa dalili ambazo tunaziona sisi kama wa raia wake, hana msaada hata robo kwa sisi Waislamu.
Naam. Ndio maana tunamuombea sasa. Yaani hilo msaliona sasa, hilo ndio dini inatumiza, muombeeni sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumteza nguvu ili huyo udhaifu tunauona ufanye nini? Ukosoleke. Kwa sababu Mungu hashindwi na kitu. Naam, nani mwingine? Tuchukue wawili wa mwisho. Nani mzee tena? Kijana asubiri kwanza. Kaka pale. Umri ndio unawaponza wa vijana.
Na watoto wadogo, amechelewa kupata nyumba. Katika hati ya kuna jina lake na mke wake na la watoto.
Sasa. Au hana? Swali liko wazi. Kabla sijalijibu swali, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Jamani, toka hapo nimjibu niko namuona. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu. Kaka, kwenye swala lolote linalohusu mali, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwachia mtume ndo agawe. Swala lolote linahusu mali, ikiwemo mirathi, Allah mwenyewe ndo alipanga namna igawiwe, hakumwambia mtume panga. Suratu Nisa iko wazi, umeelewa vizuri? Ikiwemo zakatul mali, Allah mwenyewe ndo alipanga, kwa sababu anajua ni pesa, ni mali, ni muhimu. Kama uko Muislamu wa sawa sawa, acheni kufanya herere eti mnaandika testama, kwa sababu hilo swala alishalitawalia nani? Allah. Nimeeleweka? Unapoingia wewe mwa hayo, mimi na mke na wanangu ndo mali yetu, umepinga ile kauli ya nani? Nifate kwanza, nifate kwanza. Umepinga kauli ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu kwenye mali yako wewe na mimi, Mungu amempa baba yako na mama yako. Tena baba yako na mama yako Mungu amewapa kiwango kikubwa kuliko mke wako. Hicho ndo wengi huwa mnasahau. Sasa unapokuwa unaliponda juu haujui, umemuonesha mke wako toka yuko hai na wewe uko hai kwamba ni vya kwenu, ndio yanatokea hayo wewe ukifa. Wanapokuja ndugu zako wanaambia nani amewatuma hapa? Sijui wananielewa vizuri. Matokeo anajikuta naye anapinga sheria ya dini. Alafu ndio linakuja sasa hilo swali. Vipi? Ndio swali lako. Yaani kwa lugha nyingine ni kafiri. Nadhani kwenye unaenda huko. Kaka sio kafiri.
Lakini amefanya madhambi makubwa kwa sababu anajua ndani ya nafsi yake, anakiri kama hivi ninavyofanya sio dini, anajua hivyo. Lakini kwa sababu ya ile watuhibuna almala hubban, ndio inampelekea hivyo. Kwa hiyo bado ni Muislamu, msimtoe yemo, lakini anatakiwa anasihiwe. Naam.
Uliza kuhusu aya ya Mwenyezi Mungu inasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun.
Naam.
Na wale watakaohukumu kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametushushia au ni makafiri. Ulaya wana pako homosexualite pako, yani pako mambo mengi ambayo yako kinyume, katiba yako kinyume na Uislamu.
Muda unakwisha. Ni watu unaanza matatizo. Naam.
Nimetaka kuuliza sasa hukumu ya ule mtu mwenye anaishi Ulaya inakuwaje?
Mtapata dunia, akhera Mungu atawapa wenye atataka kuwapa. Lakini aya iko wazi, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, yule yoyote ambaye atahukumu kwa kutumia sheria nyingine kinyume cha sheria ya Mungu, huyo ni kafiri. Aya iko wazi, inategemea aje. Kuna mtu anahukumu kwa kutumia sheria nyingine, lakini itikadi yake inakiri kwamba hili ni kosa, wapo. Na kuna mwingine anahukumu kutumia sheria nyingine, itikadi yake inakiri kwamba hii nyingine ndiyo bora kuliko hii. Muislamu wapo. Mtu ameolewa, mfano mdogo, kaolewa, na baada ya kuolewa labda mume wake walienda kuandikiana huko, mnaita ita civil. Kisha mume akitaka kuongeza mke, yeye mke huyu ndio anafanya nini? Anaenda kumshtaki, sikubali. Na pengine nyewe mnakuja kumwambia bana, si Mungu alisema masna wa thulatha wa ruba. Anakuambia hivi ndio mliona dini tu. Wewe una imani zaidi ya shehe fulani na shehe fulani na shehe fulani. Nadhani wapo. Peleka msikitini. Hiyo sitaki kuisikia. Tutaenda mbele kwa mbele. Yaani kwa lugha nyingine huku mbele kwa mbele kwa yeye anaona ndio bora itampa nini? Haki. Hapo tayari anaingia mrama. Kwa sababu kaponda hii. Na kuna mwingine analia inamuuma, lakini anajua kama hii ya Mungu ndio sahihi, huyo bado hajaingia huko. Tunakuja sasa kwa nyinyi huko ulikouliza huko. Mimi nadhani mengi mnayafanya na mnajua kwamba haya tunayofanya ni kinyume na nini? Na dini. Yaliyobaki Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anajua atakavyohukumu. Maliza. Maana na
Hao wageni watatoka nje na watakuja kutembea, watawapokea kuwapokea. Sasa walikuwa wananiuliza hivi, unaikaa Kajaga mabichi kule, tuulizie mamenia ya vyakula na vinywaji juu tutizame pengine tutakwenda kuwapokelea hao wageni. Lakini sasa kwa hivyo vinywaji hizo meni patakuwaga vinywaji vya pombe na vya sio yani vya pombe. Sasa kwenda kuuliza wanatumia hapo nani vinywaji haramu vya yaani niende kuuliza hizo bei ndio niwapatie kukazi. Sasa inasema.
mtihani mkubwa sana. Na hakuna gisi ukwepe akaenda akaulize wengine. Inawezekana akaulize mwingine ambaye sio wewe. Naposema sio wewe nakusudia sio wewe Muislamu. Acha waende wengine. Kama hilo linawezekana, acha waende wengine. Naam. Ni bora zaidi ili usilete shari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama haliwezekani, yani amri imetoka ni wewe tu, Mungu apishe mbali, si hivyo. Ndio ikionekana hakuna njia nyingine, ni wewe. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat, unalazimika uende, unalazimika kwa sababu tunavyoijua, ukikataa utachukuliwa vingine, na pengine jina utakalovikwa linaweza kuwa ni lingine. Darul mafasid muqaddamun ala jalbi almasalih. Dini imetufunza hivyo, kuzuia madhara upewa kipaumbele kuliko kutafuta maslahi. Kwa hiyo kama njia itaonekana hakuna njia nyingine, ni wewe. Na unaona ukikataa madhara yapo makubwa, lazima uende. Mungu anaona nia yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mjuzi zaidi. Mimi nadhani tuishie hapa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم الدين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله.